Jiko bure 45,000 umewezeshwa kuwa ndo mtaji wako. Badala ya kutoa 45,000 kununua jiko, wewe unaenda kuanza kununua vitu vingine vitakavyoweza kuboresha ofisi yako ya mama ntilie. Mama ntilie oye! Lengo langu lingine ninalotamani Mungu anisaidie litimie. Baada ya tukio hili la leo, tumeweza kuona mama atanufaika kupata jiko, apunguze matumizi ya kuni na mkaa ili kuokoa mazingira, ili kuokoa vyanzo vya maji, si ndio? Lakini pamoja na hayo, tunatamani elimu zaidi. Hapa mkijiangalia mnatofautiana namna ya kufanya kazi, si ndio? Wengine wamevaa kweli kweli kama mpishi, amevaa apron, amevaa kofia, ana sababu ya kuvaa hivyo. Mwingine alipoona he, nimesahau apron na kofia, akachukua kilemba akavaa. Mwingine akafunga kanga kichwani. Yote hayo ina maana umekuja kujifunza, huondoki namna ambavyo ulikuja, si ndio jamani? Kwa hiyo wengine ambao walipata fursa ya kuelimika zaidi juu ya namna ya kuwa umevaa wakati wa kupika au namna ya kuweza kuandaa mazingira yako ya chakula ili wateja wako wawe wa aina mbalimbali, leo tumekuja kuongeza elimu, si ndio? Kwa hiyo pamoja na haya tutapata washindi. Katika wale washindi hapa napo tutambeba mama mmoja atakayekuwa namba moja. Kwenye mkoa mzima tuna majimbo 7 ambayo yana wabunge wa majimbo 7. Kwa hiyo wale wanawake 7 tutawapeleka kwenda VETA, chuo cha VETA, chuo kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia kila wilaya amejenga. Lakini sasa sisi tutawachukueni kwenye senta moja ambayo ni makao makuu ya mkoa pale Mbeya. Huyo mama atatoka hapa Kandete, atakuja kule, ataungana na wamama wengine 6 wanaotoka kwenye majimbo mengine. Watafundishwa mapishi, watafundishwa namna ya kupokea wageni. Ila nyie bwana mmetisha, mnajua kupokea. Wengi nimeona mmepokea vizuri. Kwa hiyo mtaendelea kubrashiwa ili uwe mpishi bora, ili mwisho wa siku mafunzo yatachukua siku nyingi, kwa sababu tayari tunafahamu cha kufanya. Tutapata tu wasaa wa kuona kwamba mnaweza kuelekezwa mambo ya kisasa. Kwa hiyo hao wamama 7 wa mkoa watapata hiyo kozi kwenye chuo chetu cha VETA pale Mbeya kwa siku 3. Watapata cheti kinachoonyesha ameshiriki hayo mafunzo, na baada ya hapo, baada ya kupata cheti, tutajitahidi kumtafutia fursa ya kusajili jina la biashara yake. Labda umeita MaryPrisca Catering Service au MaryPrisca Mama Ntilie, MaryPrisca Mama Lishe, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo lile jina ili litambulike kiserikali, lazima tulisajili kwenye agency ya serikali inaitwa BRELA ili uwe rasmi. Ukishakuwa rasmi, una uwezo sasa, unaenda pale kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo, unamwambia hey, nimeona tangazo, nataka nipike chakula hapa ndani, watumishi wale ndani ya ofisi. Una mama, una sifa gani? Nina cheti cha VETA, nimefundishwa, lakini vile vile nimesajili BRELA, jina langu la biashara, lakini nina uzoefu wa miaka 2 au wa miezi 6. Nina uwezo wa kulisha watu 500. Nina uwezo wa kufanya hiki. Unajinasibu pale ili uweze kupata tenda, si ndio akina mama? Kwa hiyo nimekuja na viongozi kutoka chuo cha VETA. Mmoja ndiye jaji mkuu. Naamini wapishi huko mmeshaona majaji. Yule mama mwenye rasta pale fupi fupi ndiye jaji mkuu kutoka chuo cha VETA, dada yangu Asibatike. Lakini niko pia na bosi wake ambaye ngoja tusikie sauti yake. Kaka Rajabu, watu
Mama ntilie oye! Mama lishe je? MaryPrisca oye! Jembe sio jembe. Leo mlitegemea kama leo mnaweza mkafanya haya mambo? Mlitegemea? Leo kuna watu wanarudi na mitaji nyumbani. Uongo kweli? Wanawake oye! Kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni naibu waziri, VETA itashirikiana naye katika kuboresha ubora wa fani zenu. Wale wapishi ambao watakuwa wanaonekana wazuri kuliko wengine wataenda kupewa elimu zaidi kuweza kuboresha sehemu yao au sekta yao ya mapishi. Kwa hiyo VETA inamsapoti Mama Prisca Maundi Kuweza kuhakikisha nyie mnakuwa bora na mnakuwa mnathaminika zaidi kwenye jamii. Wamama oye! Asante sana mheshimiwa.
Asante.